Tusiharakishe kwenda kwenye uchaguzi ambao una kasoro kiasi hiki. Tumeona tu wajuzi 2024 hakuwa wala hatusemi kwamba ulikuwa uchafuzi, ile ilikuwa ni mfujo tu, hamna chochote pale kinachoitwa uchaguzi pale, na ndani hajui hilo. Kama hao wenzetu wa CCM kweli wanaona hilo ndio bado wanaita uchaguzi, ni watu wa ajabu sana kwa kweli, ni watu wa ajabu. Mtu yeyote mwenye utu na akili timamu na ni mkweli hata mbele za Mungu hawezi kukubaliana na hali hii. Haki itawale. Tuko katika kipindi hiki cha mtihani mkubwa sana. Mimi naona maneno ambayo wale viongozi wa dini wamesema, hawasemi ya Chadema yale, ila kumbe Chadema inasema kama hata viongozi wa dini wanaliona liwe, kwa sababu hakuna ambaye anaipenda nchi hii kwa moyo wa dhati ambaye hataitakia amani. Lakini amani lazima iwe kutokana na haki. Amani lazima itokane na haki. Tumekuwa watu watulivu sana katika nchi yetu hii, hasa Watanganyika tumekuwa watulivu sana, lakini tumekuja kushtushwa na hili swala la kuuzwa bandari zetu zote. Tumekuja kushtushwa na hili swala la mbuga zetu kuchukuliwa na wageni. Tumekuja kushtushwa na hili swala la misitu ya hewa ukaa, sio nani, whatever. Tunaanza kusema hii hali hatari. Tusipokuwa na umoja, na ndipo tunakumbuka wengi wetu tunasema, unaona Mwalimu ungelikuwa hai sasa, unaona maziwa yote yamechukuliwa kwa sababu tu hatuna Tanganyika. Kumbe tungekuwa na serikali ya Tanganyika, nani angetugusa haya? Hii hali tusichukulie watu wasema don't take advantage of somebody, kwa sababu unaona kama ilikuwa kama zezete zezete, si kweli. Amekuwa mpole tu, lakini if you take advantage, atakapoamka na anajua kwamba you are taking advantage of him kwa sababu nani, anakuwa na machungu makali sana. Na mimi ningependa kwamba tusiharakishe kwenda kwenye uchaguzi ambao una kasoro kiasi hiki. Tumeona tu wajuzi 2024 hakuwa wala hatusemi kwamba ulikuwa uchafuzi, ile ilikuwa ni mfujo tu, hamna chochote pale kinachoitwa uchaguzi pale, na ndani hajui hilo. Kama hao wenzetu wa CCM kweli wanaona hilo ndio bado wanaita uchaguzi, ni watu wa ajabu sana kwa kweli, ni watu wa ajabu. Mtu yeyote mwenye utu na akili timamu na ni mkweli hata mbele za Mungu hawezi kukubaliana na hali hii, bila kujali wewe ni Chadema au nani. Binadamu tu, hana chama chochote, sema hapana, sio hivi. Kuengua wenzenu wote eti hawajui kusoma, kufanya hivyo sio hivi, kutumia polisi wanabeba kura wanakwenda kutumbukiza, uchaguzi gani huu? Na kadhalika kadhalika. Hii hali ni iko hali mbaya sana. Ninaona kwamba matokeo yaliyotokea tangu 2015 ndio imezaa hali. Kubadilisha matokeo yale, tumekuja kuwa na viongozi ambao hawajali mambo ya demokrasia. Sasa haya sijui nisemeje, that's my feeling. Kama 2015 mambo yangenyoka, mambo yangekuwa tofauti kabisa. 2015 ilikuwa ni mabadiliko makubwa yanayotokea katika uchaguzi, sio tu Tanganyika, hata Zanzibar. 2015 mfuatilie hiyo. Zanzibar Maalim alishinda, Tanganyika au Tanzania Lowassa alishinda. That's my opinion, kwa sababu takwimu zilionyesha hivyo na magazeti yalisema hivyo. Lakini mkifuatia kuanzia pale sasa, ni kama mtu alisema hehe, jamani, sasa tuende tuwamalize hao, tusicheze nao. Niligusia hapa, nimesoma soma kwenye mitandao, baadhi ya watu wamekwenda kiudini. Kuna wametaja wengine, wametaja kabisa Tundu Lissu, wasema sisi wa dini fulani hatumtaki huyu. Wamemtaja Tundu Lissu na hao viongozi wa dini. Sasa nikashangaa, sasa tumeingiza udini humu tena moja kwa moja kwa kutomtaka. Tunasema sisi wa dini fulani hatumtaki mtu ana individual, sisi wa mtu fulani hatumtaki Mr. fulani fulani.
Wa dini fulani. Haifai hiyo. Tukifika hapo itakuwa hatari kabisa, na hilo haijakemewa. Walitakiwa uwepo wa kukemea, hawajakemea. Inasikitisha sisi wazee bwana, tunasikitika katika siasa za ninyi vijana, msimame imara kutetea haki, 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 badala ya kufuata tu bahasha, bahasha, bahasha. Bahati nzuri siwasemi ninyi kwa sababu ninyi ndani tu hapo bahasha huko, mngekuwa huko ndio huyo. Kweli nashukuru ni kwamba nimeweza kusema hayo ambayo kwani ningesema kwa nani bwana? Lakini sasa wasema mfukile, yaani umepumua kama chungu kile kina kutoka uto kikianza kufaa, sema afadhali nafikiri usema ndio hilo, sema na mimi ni solidarity, mshikamano. Chadema viongozi wawe na mshikamano. Solidarity peke yake ndio itakayo tuvusha. Tena kuna slogan nzuri sana, stronger together, stronger together. Hiyo ndio ya kushikamana nayo hiyo. Hawa ya pembeni pembeni haya ambayo yanaingizwa na wapinzani wetu ambao wangependa tuvurugane, wayapuze, na Mungu atawaonyesha tu wakiwa na mshikamano. Mungu atawaonyesha kwamba hili hapana, hili hapana. Wale ambao wana nia nzuri ya kushikamana, wale ambao watatuvurugia, Mungu awalaani, kwa sababu msimamo wa Chadema ni mzuri sana kwa taifa letu.